Haya, huyu nadhani alikuwa anaelekeza simu hiyo. Anasema hapa Kenya hatuna wazungu. Okay, ujumbe wake kidogo umeruka, lakini hata hivyo wacha turudi kwenye simu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello.
Naam.
Iqra
Shuaibu.
Karibu sana Shwaibu.
Naam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh. Zima redio yako hiyo. Haya, utakapozima redio hiyo, kwa sababu hapa hivi sasa tukisema tunakaa namna hiyo, kwanza tutakuwa mahasidi, hakuna mawasiliano yote yanayofanyika.
Unajua redio haisikizani, kama utakuwa unatupigia utakujisikiza itakuwa ni ngumu.
Anasema hapa Kenya hatuna wazungu, Wahindi, hata Wanubi, wananchi wanaweza kuwa mawaziri. Anauliza hakuna hao.
Swali zuri, unajua. Unajua swali zuri sana hilo.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na furaha sana ndugu yangu Abud.
Naam.
Sijawahi kukusikia kitambo, lakini leo nakusikia.
Bwana we.
Wallahi nafurahi sana ndugu yangu.
Karibu.
Mnazungumza na nani habibi?
Nazungumza na Abdullah Abubakar, ni truck driver.
Ah, truck driver, mashallah, mashallah.
Aha.
Niko Nairobi, alhamdulillah.
Oh, leo kwa hapa.
Bwana, hawa waongozi wote wetu
Naam.
Aha.
wajaribu kusoma history ya Sayyidina Umar vile alivyokuwa akiongoza watu, hatutapata tabu. Kisha wananchi wote wale wabunge waliochaguliwa waandike matakwa yao. Hapa kijijini kwetu hakuna hospitali, mashule ni nini. Yule anayeongoza pale awekewe mikataba kabisa, apeleke bungeni kwamba hapa Nairobi mahali tuseme Misili kuna kadha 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 kadha. Wale watu wa pale wote wanaongozwa na yule kiongozi, wamkabe kabisa, hapa tunataka maendeleo kadha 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 kadha, na kama usipotimiza haya maendeleo, usipopeleka msaada bungeni, basi tutakutoa hapo, tutakuwa tushawaweza hawa wabunge na tutaongozwa vizuri. Shukran sana, wacha niwape wengine nafasi.
Asante sana ndugu yangu, asante.
Truck driver, shukran na pongezi.
Kwanza nimependa kwanza vile truck driver amesema. Kwanza tunamwombea kila wakati anapowasafiri, Mwenyezi Mungu aweze kumjalia na safari njema. Hawa ndo wanatembea usiku na mchana kusafirisha mizigo yetu hapa na kule, unaona, na vile vile pia ametumia muda mchache kuweza kupatia wenzake nafasi.
Ndio. Hapo ndipo nimempongeza na nakupongeza tena truck driver.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa maoni yangu kwa hii story,
Ndio.
hawa watu hawezi badilika. Hii board mzima inafaa kubadilika yote yote kabisa, kila mtu achange, alafu tuweke watu wako na akili, akina majenzi. Sasa kwa watu waingie kwa system, watu wamesoma, kwa sababu by the way huku nje watu tumesoma, watu huku nje tumesoma sana, lakini hatuna hiyo chance ya kuingia kwa system. Lakini tukiingia kwa system, at least kutakuwa na something, kutakuwa na a better change, kwa sababu these people by the way imekuwa ni kama ni wezi wako huko ndani.
Aha.
So it can never change until the system changes.
Okay, thank you, thank you bro. Asante sana.
Anasema they can never and it can never change until the system changes. Na tafadhali.
Mimi nikuulize swali moja ndugu yangu. Wataka kuniambia saizi 2017 tupige kura, tuweke watu wapya. Je, watakuwa pia nao ni wangwana zaidi kuliko hawa sasa?
Ndio huyu anasema lazima system ibadilike. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Shuaibu,
Naam, Shuaib, karibu tena.
shabiki mgeni. Mimi nilikuwa nasema sijaona hata mabadiliko yoyote hao wamefanya.
Ndio.
Hawajabadilisha chochote, ni yale yale tu tuliyokuwa tunapinga sisi vijana wa Gen Z. Naomba warekebishe.
Ndio. Haya, huyu ni shabiki mpya kabisa na
Asante. Karibu sana ndani ya Iqra, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Idhaa hii ni idhaa yako kila wakati, tunaweza kupata maoni yako vile vile, pia kuelimisha jamii vile vile.
ndio maana yake hiyo. Sasa tupate kauli kutoka kwake rais wa mashabiki na ampokee shabiki mpya Shuaib huyu.